Ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Juzi niliona kwamba utafiti imetoa utendaji kazi ya magavana na nimefurahi sana na gavana mchapakazi Simba ya Western, Mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia, kwamba mambo ya agriculture Mheshimiwa gavana amenyorosha vizuri, ya kwamba nataka niombe kwa moyo kunjufu wa Kenya kwa kijumla ya kwamba tujaribu tushikilie Natembeya ili alete mageuzi kwa mambo ya kilimo kwa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu naamini kwamba akikuwa rais, kwa sababu atamenyana na Mheshimiwa Rais William Ruto. So Ruto akichaguliwa well and good. Mheshimiwa Simba ya Western pia akichaguliwa well and good. So mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia George Natembeya, kwa sababu tafiti imekutoa the best governor kwa mambo ya agriculture. Kongole governor, wapi makofi ya governor? Mheshimiwa Governor Trans Nzoia, sisi kama vijana wadogo tulianza kuamini wakati ulikuwa umesema kwamba msitu ya Mau lazima ibaki imara jinsi ilivyo. Hapa tulianza kuamini kwa sababu mambo yako unazungumuza kama kiongozi bila kupendelea jamii yoyote wala mirengo ya kisiasa. Wewe ni mtu umekuwa kwa serikali, umeishi kila mara ukizungumuza ukweli, ndio maana kuna mtu wowote amewahi kukuchukua akakupeleka kwenye mahakama ya kwamba uko na kesi ama ulifanya makosa ile. So sisi kama vijana tunakuamini Mheshimiwa Natembeya ya kwamba hiyo kazi ambayo umeanza Trans Nzoia ambayo imeonekana na tume ya utafiti, mimi kama kijana wako, mimi kama mtetezi wako, ya kwamba ninakuambia Mheshimiwa Governor, simama kidete, sisi vijana tunakuamini kabisa. Wapi makofi ya Mheshimiwa Governor? Mheshimiwa Governor Trans Nzoia, Western Region tangu tukue independent 1963 hatujawahi kuwa na kiongozi ambaye anazungumuza tatizo ya Muluya.
Natembeya.
Hatujawahi kuwa na kiongozi anayezungumuza jambo ya jamii ya Western Region.
George Natembeya.
Hakuna mtu kama wewe. Wewe ndio kiongozi Simba ya Western, mkombozi ya Muluya.
Yes. Yes.
Wewe huna ubaguzi, hata kama ni Maragoli, wewe ni Mnyore, wewe ni Mteso, wewe umesimama na ukweli na umoja ya jamii ya Muluya.
Kweli. Hapo hapo Natembeya.
Mheshimiwa Gavana Natembeya, sisi tunakuamini ya kwamba wengi walituuliza ya kwamba huyo gavana wenu ambao mnaisifu mnasema atakuwa rais, ni nini imefanya? Nikasema ukienda Trans Nzoia kuna hospitali moja ambayo ilikuwa inajulikana kama Tom Mboya.
Yes. Yes.
Huyu gavana ametoa from zero ikafika level 4 ambayo ni hospitali ya kwa wamama, ambayo ni hospitali ambayo wamama wanajifungua, ni hospitali pia inasaidia watoto.
Natembeya. Yes.
So hospitali ambayo inadili na vitu mbili, wamama na watoto, yenye hakuna Western Region wala Luo Nyanza haipo.
Yeah. Hakuna.
Haipo. Kwa sababu gani? Gavana huyu ako na huruma, yeye ni mzazi. Na kwa sababu aliona kwamba tatizo ya Muluya ama tatizo ya wale wakazi kutoka maeneo ya Trans Nzoia ni hospitali ya wanawake na hospitali ya wamama. Hiyo hospitali ukienda, my friend, hakuna mtu analala kwa sakafu. Hakuna mtu akienda pale ataniambia hakuna dawa. Natembeya ndio the best governor in Western Region.
Kenya mzima mjukuu.
It's the best governor.
Na hiyo design.
Kenya mzima.
It's the best governor.
Yes.
Mheshimiwa Governor, sisi tuko nyuma yako.
Yes. Kabisa.
Jua iwake, mvua inyeshe, usiku na mchana, tuko nyuma yako kama mtetezi.
Hapo mjukuu, hapo.
Hatuwezi usiwa woga ndani ya taifa letu.
Hapo. Hapo. Yes.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuambia Mkenya kama mheshimiwa Natembeya.
Natembeya.
Natembeya na ubaguzi. Na vile vile hapo wakaniuliza nikasema kwamba hiyo ni hospitali ambayo amefanya.
Kweli.
Nikasema kwamba in Western Region hakuna governor wowote ambaye analisha watoto kwa shule kama sio Msimba ya Western Mheshimiwa Natembeya.
Waambie, waambie.
Natembeya.
Na nikasema ya kwamba Mheshimiwa Governor anapeana chakula kwa shule, anapeana maziwa na kisha anaongeza vitabu na kalamu kwa watoto wa nasari, ambaye hakuna mtu anafanya kazi kama hiyo kwa Mheshimiwa Governor. Huyu ni mkombozi Simba ya jamii ya Western.
Yes.
Hakuna dawa kamili ya maskini, hakuna dawa kamili ya chochole,
Hapo mjukuu, hapo.
Waambie, waambie hapo mjukuu.
hakuna dawa kamili ya miundo msingi, hakuna dawa kamili ya kuleta usawa.
Hapo. Hapo. John Natembeya. Tuko nyuma yako.
Mambo ya magawanyiko ambao Waluhya wamekuwa wakitumika hadi divine rule ambao wengine wameleta hapa Kenya, tumesema ya kwamba kiongozi Simba ya Western Region ni Mheshimiwa George Natembeya.
George Natembeya.
Huyo ndio simba wetu, na hakuna mtu wowote atakayetuweka kando na Mheshimiwa Natembeya.
Tembea.
Hakuna, hakuna.
Hakuna, hakuna.
Waambie.
Sisi kama vijana tumeamini na tunaamini kwamba hii taifa kuna viongozi wawili. Natembeya kuna tabia ambayo ya Michuki.
Yeah.
Jinsi Matiang'i alikuwa anafanya kazi, we need somebody like Michuki ambaye akisema leo matatu itakuwa na seat belt na inakuwa na seat belt. Michuki alisema kwamba River Nairobi lazima ikuwe meupe, lazima ikuwe maji ambayo unaweza kunywa na unaweza oga naye. Ilikuwa kwa sababu gani? Michuki hakuwa anataka nonsense. The same same ni Mheshimiwa Simba George Natembeya.
Natembeya.
Sio Mheshimiwa Gavana. Wengi ambao wanajiuliza hao vijana wamepewa, tunasema kwamba hakuna kitu tumepewa na sisi hatujuani na gavana, na sisi tunaona kwamba kazi ambayo anafanya kule, na tumetembea Trans Nzoia kwa ajili ya kazi, tukashuhudia yale mawe inafanyika.
Hapo, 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 hapo mjukuu.
Waambie, waambie.
Sisi hatununui.
Mheshimiwa Gavana, sisi kama vijana wa taifa la Kenya tumekudhinisha kirasmi ya kwamba come 2027 tunataka kukuona ukue kwa debe ya mambo ya kunyang'anyiro ya rais wa Jamhuri wa Kenya.
The President of Kenya siku zote.
President! President material. President material inatembea.
Umequalify. Kama ni mambo ya dignity uko nayo,
Kabisa.
Kila kitu uko BA.
kama ni mambo ya utendaji kazi uko nayo, hakuna
Uko BA.
Intelligent man.
mahali ambayo hujawahi kosea.
Yes.
Na tangu jadi hakuna kesi yoyote.
Waambie ako BA.
Natembeya amekuwa DO Nairobi, Natembeya alikuwa anajua kila kitu.
Waambie.
Natembeya amekuwa regional commander, Natembeya amejua kila kitu. Natembeya amekuwa PC, Natembeya hakuna kazi yote ambayo ameweka kwa mkono yake ijawahi anguka. Natembeya hajawahi angusha Mkenya, hajawahi.
Waambie.
Natembeya hajawahi angusha Mkenya, hakuna siku.
Yeye ndo anajua njia ya mraia.
Hakuna siku Mheshimiwa George Natembeya ameangusha mraia, hajawahi angusha, hajawahi.
Hajawahi.
Na hajawahi lalia upande wa serikali ila dhulumu Kenya. Natembeya mtu ambaye hajawahi kubali kudhulumu wananchi, ya kwamba anaangalia sheria na angalia katiba na anajua mpaka ya mwananchi na mpaka ya wanasiasa na mpaka ya ofisi.
Kabisa.
So sisi tunaamini kwamba the first time Mluhya anaenda kupata haki yake.
Yes.
The first time Mluhya anaenda kupata uongozi.
Hapo
Hapo.
The first time uongozi inatoka Western.
wamechoka. Kabisa.
Na sisi tumeamua hatutapangwa na wakora, hatutapangwa na waizi, hatutapangwa na wanyang'anyi, hatutapangwa na wauaji, ila tutapangwa na Mheshimiwa
Yes. George
George
Natembeya.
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 Huyu ndio mtu atatupanga.
Hapo, hapo, hapo.
Ni hivyo.
Mambo ya vijana nataka kusema hivi. Wewe kijana ambao unataka kusimama, usiusiwe uoga, simama kidete.
Hapo. Hiyo design.
Nataka kuambia kijana wote, kijana mahali popote ulipo, mtu asikuusie uoga. Huko umequalify kutafuta kiti yoyote hapa Kenya.
Hapo. Yes.
Bora umejua Kiswahili, ukajua Kizungu kidogo.
Na kizungu.
Kiswahili ndio mata, kwa sababu ndio wazazi wetu wanasikiza.
Hapo mjukuu.
Hapo